Miaka mitatu iliyopita kulifunguliwa hoteli wilaya ya Ruangwa. Nilialikwa pia katika ufunguzi huo, nami pia nilihudhuria. Nikasema nashawishika kufanya kitu hata kama kisiwe kikubwa, lakini ni kidogo, katika wilaya ya Masasi ndani ya mkoa wa Mtwara. Ndipo nikaanza kufikiria jambo hili na kuanza kuinvest katika wilaya ya Masasi. Marafiki zangu wengi sana ambao wako nje ya mkoa wa Mtwara walinishangaza sana kwa nini nimeamua kuinvest katika wilaya ya Masasi. Wengi sana walinishawishi niwekeze Dodoma, na wengine pia walinishawishi niwekeze Dar es Salaam, baada ya kuona kasi katika mikoa hii au kitovu cha nchi yetu ambayo ni Dar es Salaam na Dodoma, ambayo ndio makao makuu ya nchi yetu. Basi kwangu ilikuwa ngumu sana kuweza kukubali mawazo yao. Nikasema hapana, wilaya ya Masasi ndani ambayo iko ndani ya mkoa wa Mtwara ni senta katika mkoa wa Mtwara, na wilaya ya Masasi yenyewe uzuri wake kwamba inajitambua kwamba ni wilaya ambayo inakuwa kwa kasi kubwa ndani ya mkoa wa Mtwara. Lakini pia sio kukua tu, hata uzalishaji wa korosho ambao Mheshimiwa Rais anatoa ruzuku ya mbolea, wilaya ya Masasi ndio inaongoza kwa sasa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Nadhani maneno haya mwenyekiti wa MAMCU Mheshimiwa kaka yangu sana Alhaj Jula anatambua kipindi ambacho ameingia yeye na uzalishaji umekuwa katika taasisi yake, jambo ambalo kila mmoja alishangaza. Lakini asijiulize tu kwa nini uzalishaji umekuwa katika taasisi yake, akumbuke kwamba Mheshimiwa Rais ameinvest pesa nyingi kwenye vyama vya ushirika, na ndio maana uzalishaji 2024/25 umekuwa kwa asilimia 40. Haya yote ni mafanikio ya Mheshimiwa Rais, na ndio maana tumefanikiwa uzalishaji kukua. Nikirudi kwenye hoja yangu ya msingi, nilivyoambiwa kwamba kwa nini nawekeza Masasi, nikasema Masasi inakuwa na tunategemea ndani ya miaka miwili mitatu Masasi inaweza kuwa mkoa kama kutakuwa na fitina za aina mbalimbali, ili kuibariki wilaya ya Masasi iwe mkoa. Tukaweza kushauriana na wenzangu, tukakubaliana na wazo langu ambalo nilikuwa nimeamua. Tukaanza ujenzi mwaka 2022 tarehe 3 mwezi wa pili, ujenzi ukaanza kwa wazo la kawaida kabisa kwamba tutajenga vyumba vitatu vinne, kama milioni 50, 70, 200 itatosha. Tukaweza kuanza. Lakini kadri siku ambazo zilikuwa zinaendelea, na mimi pia natembea ndani ya nchi na nchi za jirani, lakini sio tu jirani, na nchi zingine kwa kazi ambayo nafanya. Nikasema ukiangalia ukuaji wa zao la korosho na mazao mengine ambayo yanaendelea kukua, ninaamini ukiweza kuwekeza mtaji mkubwa katika wilaya ya Masasi unaweza ukafanikiwa. Tukaanza ujenzi huu ndani ya miaka mitatu katika hali ya kawaida, lakini kadri ya siku ambavyo unaendelea, nilidhani kwamba ndani ya mwaka mmoja nitamaliza, kumbe haikuwa rahisi, kazi ilikuwa ngumu sana. Washauri wangu akaniambia endelea kupambana, utafanikiwa. Tulianza ujenzi wa kawaida hiyo, tukaendelea tukapambana mpaka tumefikia hatua hii, kuanza kujenga swimming pool, vyumba. Nataka niwaambie wageni wetu waalikwa ambao mmekuja siku ya leo, nawaomba, najua wachache ambao wamepata nafasi ya kuingia kwenye vyumba, kesho na Jumapili na Jumatatu mtapata nafasi ya kutembelea eneo hili. Wafanyakazi wangu wawaruhusu kwenda kuangalia mandhari ya vyumba.
Na eneo la kupumzika wageni wenu ambao watakuwa katika eneo hili, na maeneo mengine ya jiko ambapo ukiwa ndani humu, hata kama usitishe oda yako huko, unaweza ukajipikia mwenyewe ukala mwenyewe na mke wako na familia yako ukaenjoy bila ku place order kutoka kwenye restaurant, ukaweza kujihudumia mwenyewe na maisha yakaendelea. Namshukuru sana lakini viongozi wangu wa chama wameweza kufika kushirikiana nami usiku huu wa leo, ikiwemo katibu wetu wa chama Mobutu Malima, mwenyekiti wa wazazi wa mkoa Mheshimiwa Kahondo, mwenyekiti wa wilaya wa chama ambaye Mama Kasembe, katibu mwenezi wetu wa mkoa ambaye Juma Moyo, na wote walikuja kuungana nami. Nawashukuru sana kwa maamuzi yenu kuwa pamoja nami. Haikuwa kazi rahisi kuungana nami, lakini nimeamua hivyo kwa ajili tu kwa jambo hili kubwa ambalo tumeungana pamoja. Lakini pia nikushukuru katibu wa chama wa mkoa kwa zawadi ulionipa ya 500,000 na maneno ulionihusia tukiwa katika meza kuu. Neno moja ambalo naweza nikakumbuka ni lile kwamba kwa nini umefanya ushujaa huu mkubwa wa kuinvest kusini, hasa wilaya ya Masasi, ukiwa na maana, je, utarudisha pesa zako kwa muda gani? Katibu nikamwambia, na wewe pia mshukuru Mungu kwa kuleta katika mkoa wa Mtwara kuwa katibu wa chama ambayo unasikika kwa kujiamini na kufanya vizuri ndani ya chama chetu. Katibu akacheka sana. Muddy Ray, kwa nini unaniambia hivyo? Nikasema kila mmoja amekuona mwanachama wa CCM anakujua wewe ni mtu bingwa, lakini pia una misimamo katika chama chetu. Nachomeka katika jambo la chama, maana wafanyabiashara wenzangu wakina Kasuga, akina Abdulila wanaweza kuniuliza kwa nini unaongea mambo ya chama mbele yetu. Nataka niwaambie, mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Mtwara. Nina maamuzi ya kuchagua viongozi wote wa bunge, madiwani na wenyeviti wa mitaa na hata viongozi wakuu wa taasisi wanapofika na kuwajadili katika vikao vyetu vya ndani na kutoa hoja zangu zikapokelewa na Mheshimiwa Rais anakuwa anazikubali. Kwa hiyo nina maamuzi makubwa ndani ya mkoa wa Mtwara. Nataka mtambue hivyo wageni wetu waalikwa na wanachama pia wa CCM. Niwakumbushe tu kwamba tuna uchaguzi mkuu. Wanachama wetu wa CCM na wale ambao sio wana CCM kuhakiki wanachama wetu, kuhakiki maeneo ambayo ya kujiandikisha au kuweza kuweka taarifa zetu sahihi ili uweze kuwa mpiga kura ambaye hana mashaka. Tunahitaji chama kishinde. Na mnakumbuka mkutano uliopita, wiki moja iliyopita, Mama Samia au Dr. Samia Suluhu Hassan amechaguliwa kwa ajili ya kugombea tena miaka 5 ijayo akiwa na makamu wake Dr. Nchimbi, ambaye kila mmoja baada ya uteuzi wa mkutano mkuu amekubali na maamuzi ya chama walichokifanya. Wana CCM na Watanzania mzima, ongereni kukubali mapendekezo ya chama kwa maamuzi ambayo yameamua. Hongereni sana wananchi wa Tanzania. Tumempitisha Mheshimiwa Rais kugombea tena na makamu wake kwa sababu moja tu, wanachama wa CCM wameona mazuri aliyofanya Mheshimiwa Rais haijawahi kutokea tangu nchi hii imekuwa Tanzania. Kila mmoja shahidi na kila mmoja anajua. Miradi mingi iliyoacha Mheshimiwa Rais amemaliza kwa wakati, na mambo mengi ambayo yalikuwa yamesimama Mheshimiwa Rais ameweza kuyafanya kwa kiwango kikubwa. Malalamiko mengi ya Watanzania kila mmoja Mheshimiwa Rais ameweza kuyagusa. Kwa hiyo hakuna budi kila mmoja kugusa na kuamini kwamba rais wetu ambaye yuko madarakani anastahili kuongezewa miaka 5 na hakuna budi kumuongezea hiyo miaka 5.